Zaidi ya asilimia 10 ya polisi 12,500 walio katika operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa maeneo mbalimbali duniani ni wanawake. Miongoni mwao wako Darfur kwenye ujumbe wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika UNAMID. Wanatekeleza shughuli za usimamizi wa sheria na uwezeshaji kijamii. Mathalan, hapa afisa kutoka Tanzania Mwamini Rwantale akiwa na wanawake wanaojifunza Kiingereza kwenye kambi ya Abu Shouk, Darfur Kaskazini. Wanawake wapatao 100 walinufaika. Tukisalia Abu Shouk, polisi wa UNAMID Nyima Baro kutoka Gambia akiwa kwenye picha ya pamoja na wanawake wanaojifunza Kiingereza kwenye kambi ya wakimbizi wa ndani. UNAMID iliwapatia ubao, chaki na vifaa vya kujifunzia. Katika mafunzo haya, wengi wa wanufaika ni wanawake wakipatiwa mafunzo mara tatu kwa wiki ili kuondoa ujinga wa kutojua kusoma na kuandika kama njia ya kujikwamua. Pamoja na kuwezesha kielimu, wanawake katika kambi hii waliwezesha kiuchumi kwa mafunzo ya kazi za mikono zinazouzwa katika kituo hiki kilichofunguliwa na UNAMID hapa El Rahman. Polisi wa UNAMID walisaidia ujenzi na bidhaa zinauziwa jamii. Zaidi ya wanawake 100 wanashiriki kuuza bidhaa zao katika kituo hiki cha wanawake cha mauzo cha El Rahman. Mafunzo mengine ni ya kutengeneza kawa za kufunikia vyakula na yaliendeshwa na mtandao wa polisi wanawake wa UNAMID huko El Daein, Darfur Mashariki, yakihusisha wakimbizi wa ndani wanawake 34 kuwawezesha kuinua kipato. Na sio tu vifaa vya kufunikia chakula bali pia mapishi. Hapa El Geneina, Darfur Magharibi, polisi wa UNAMID wakifundisha mapishi ya mandazi kutoka Tanzania. Lengo ni kujenga uwezo wa kiuchumi kwa jamii.